Ukiwa na baba unapokea urithi bila kuutabikia, maana hiyo inakuwa ni haki yako. Unapokea urithi. Kuna urithi hasa kwenye mambo ya kiroho, kuna urithi wa kiroho. Ukisoma katika Waebrania, Waefeso 1:18, Waefeso 1:18 nasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ulivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katifu jinsi ulivyo, na utajiri wa utukufu. Yaani unapokuwa mtoto unakuwa entitled, unakuwa unastahili. Yaani kama unatamani kuwa kama mimi na wewe ni mtoto wa hapa Mwangaza, umeamua kuwa mtoto wa hapa Mwangaza, yaani wewe kupata haya niliyo nayo ni haki yako, ni haki yako. Lakini kama upo tu unajibaraguza baraguza, unajua kuna watu wanajibaraguza baraguza, yuko hapa kama hayupo, hataki kuonekana yeye ni mtoto wa hapa, hataki kuonekana yeye ni mshirika wa hapa, yaani yeye yupo. Unasali kwa mimi naendaga kupiga tu vyombo, mimi naendaga tu kusali pale kwa sababu ni karibu. Unajikosesha urithi. Kuna urithi ambao unaupata bure hivi, yani kuna transfer. Nikwambia baba na mtoto, ili mtu awe baba, yani swala sio kumuita huyu ni baba yangu. Siku hizi watu wanaibuka tu, mimi bana Arome ni baba yangu wa kiroho, lakini hamna yoyote ambao, hamna exchange, hakuna mabadilishano. Baba na mtoto kuna mabadilishano, kuna mawaidha ambayo yanaingia, kuna vitu ambavyo vinatoka kwa baba vinaingia kwa huyo ni baba yako wa kiroho. Kishaanza kuona tu unapokea vitu kutoka kwa mpako mafuta aliye mbele yako, ujue ya kwamba wewe umekuwa mtoto. Maana ni urithi unaenda. Na nashindwa kuelewa watu kwa nini wanashindwa kutaka kuwa na baba wa kiroho. Baba wa kiroho. Taka uwe na baba wa kiroho, ulelewe, upate haya mambo mazuri haya, mambo ambayo hujayatabikia. Urithi huwa hautabikiwi. Yaani mimi niwe ni mtoto ambaye niko nyumbani pale, sina chochote. Baba anaporithisha mali zake lazima nina mgao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani usiwe na mgao wa kiroho?